Karibu tena katika Jamii Leo tunapokuletea habari, hoja pamoja na maoni mbalimbali ya watumiaji wa mtandao wa JamiiForums. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee. Tuanze na habari ya kwanza kwa siku ya leo ambapo tunaanzia huko Maswa tukiambiwa kwamba mwanaume azikwa akiwa amekaa kama alivyoeleza kwenye wosia wake.
Mzee mmoja huko wilayani Maswa ameshangaza watu kwa kuacha wosia kuwa atakapofariki azikwe kwenye jeneza akiwa amekaa.
Baada ya mzee huyo kufariki katika hospitali ya Sekou Toure Mwanza, watoto wa ndugu na ndugu zake wametekeleza wosia huo kwa kutengeneza jeneza ambalo lilimfanya mzee huyo ahifadhiwe akiwa amekaa.
Hiyo ni habari kutoka huko Maswa, mzee huyo aliyezikwa akiwa amekaa. Kabla ya kwenda kutazama maoni ya wadau, tuangalie kwanza takwimu. Tumekusanya maoni zaidi ya 9,000 huku mtazamo ukionyesha 60% ya wachangiaji wanahusisha kitendo hicho na imani za kishirikina. 40% wanasema hiki sio kitu cha ajabu, kwani kimekuwa kikifanyika kwa miaka mingi, hasa maeneo ya kanda ya Ziwa.
Na tayari kabisa tuanze kuangalia umetuandikia nini katika mitandao yetu mbalimbali. Nikianza naye huyu Shimba ya Buyanze akisema sasa cha ajabu ni nini hapo? Si ajabu, ni mambo ya mizimu na matambiko, na kama wasingetengeneza pengine mauzauza yangewaandama. Wamefanya jambo jema kutii matakwa ya mzee wao. Nadhani pia watemi, manabii na waganga mashuhuri kama akina Ng'wanamalundi na Gindu Nkima pia walikuwa wanazikwa wakiwa wamekaa huko Usukumani.
Kina Mwana Malundi hao. Haya, twende tukaangalie komenti yake. Hussein Meli anasema kwamba kawaida tu, mbona huku kwetu tulimzika mzee pamoja na baskeli yake, aliacha wosia huo kabla hajafa.
Je, wewe unadhani kila wosia unastahili kutekelezwa? Shiriki mjadala huu unaoendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la habari na hoja.
Naam, ukiwa unaendelea kutoa maoni yako hapo katika jukwaa hilo la habari na hoja mchanganyiko, tukaangalie sasa habari yetu ya pili, na hii si habari, ni hoja ambayo inasema kwamba anaomba ushauri, amechoshwa na hii hali ya kuachwa na wanaume mara kwa mara. Mtoa hoja si mwingine ni mti wa ajabu.
Jina tu hatari. Mimi ni binti ambaye nimekuwa na tatizo la kuachwa na wanaume. Kila ninapoingia kwenye mahusiano huwa mapenzi yanaanza kwa shangwe, lakini huwa naachwa kwa sababu zisizoeleweka.
Asubuhi kunakuwa kuna raha, jioni shughuli.
Karaha.
Nimekuwa mtu mwenye mawazo mengi, nikimnukuu anaendelea kusema hivyo. Anasema kwamba maumivu makali, kuna wakati huwa naweza kujifungia ndani, nalia sana, na pia nimekuwa mtu mwenye hasira kila wakati, japo najitahidi kucontrol hasira. Kingine nimekuwa sitamani mwanaume yoyote yule, yani naweza nikaanza mawasiliano na mtu baada ya wiki nampotezea, kwani nimekuwa na hofu na hawa watu.
Sasa anataka kutuuliza wadau kwamba je, afanyeje ili hali isiwepo tena kwenye maisha yake, maana amechoka kucheza harusi za wenzake na yeye anasema anatamani siku moja waje wacheze harusi yake.
Akiwa anatamani hivyo na anaomba ushauri. Kabla ya kwenda kuangalia waliomshauri, tuangalie kwanza takwimu zetu zinasemaje. Maoni tuliokusanya ni zaidi ya 600 huku wachangiaji wakiwa wamempa ushauri mbalimbali mtoa hoja, ambapo 60% wamemshauri kusubiri, kwani baada ya shida faraja. 40% wengine wanamshauri kwamba abadili tabia zake, kwani ni dhahiri kuwa yeye ndiye mwenye tatizo.
Naam, ndio takwimu zetu hivyo tuliweza kukusanya. Huyu wa kwanza kutoa maoni anaitwa Chineke, anasema pole sana, hebu jaribu na wewe kujiangalia, huenda una tatizo, labda mavazi au heshima, hasa unapokutana na wazazi wa mwanaume. Endelea kumwomba Mungu.
Huyo akiwa anamshauri hivyo. Dabo, yeye ni mtu wa pili kutoa maoni ama kumshauri mtoa hoja, anasema kwamba nimegundua tatizo lako kubwa ni kupenda kuwa kwenye mahusiano na wanaume wenye maisha usiyoweza kuyaishi, na kushauri badilisha hicho kitu.
Yeye akiwa anamshauri hivyo, lakini wewe una ushauri gani kwa mtoa mada? Shiriki mjadala huu kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki.
Maoni yako ni muhimu sana. Ukiwa bado unaendelea kutoa maoni, tuende tukaangalie hoja yetu nyingine tena, ikiwa ni kipengele chetu cha mwisho cha hoja hiki, na anasema kwamba kunyonyesha hadharani, yani breastfeeding in public, kuna tatizo? N00B, yeye ndio mtu wa hoja.
Akisema kwamba kumekuwa na hoja tofauti toka kwa watu mbalimbali juu ya unyonyeshaji. Binafsi sielewi wapi niangukie, nikaona niwashirikishe ili kupata maoni yenu. Je, kunyonyesha hadharani ni kosa? Wanaume mnasemaje? Kina dada au kina mama vipi, mnalionaje hili? Ndivyo wanavyomalizia.
Naam, yeye ndivyo anavyomalizia hivyo hoja yake.
Takwimu zetu siku hii ya leo kutokana na habari ama hoja hii zinaonyesha kama ifuatavyo. Maoni tuliokusanya ni zaidi ya 447 huku asilimia 80 ya watu hao 447 wakiwa wanasema hawaoni tatizo, maana mama akinyonyesha hadharani kwani ni kitendo muhimu kwa ukuaji wa mtoto. Asilimia 20 kwa upande mwingine wanasema si sahihi kufanya hivyo hadharani, bali mama atafute faragha kabla ya kufanya hivyo.
Naam, baadhi ya wachangiaji hao basi tuweze kutazama maoni yao. Huyo kwanza anaitwa Kana Kansungu akisema kinachokera kwenye suala hili ni jinsi ambavyo matiti ya wanawake yanashuka thamani ghafla baada ya kuanza kunyonyesha. Ni matiti hayo hayo ambayo mwanamke angekuwa tayari kufa kuliko kuyachomoa kwenye daladala kama angekuwa hajazaa.
Leno kweli.
Mimi sijui.
Holo, yeye anasema kwamba kunyonyesha hadharani sio kosa kabisa. Mimi mwanangu akitaka nyonyo hata iwe wapi anapata tu, na wala sidhani hata kama kuna haja ya kufunika funika. Yeye haoni sababu.
Hao ni sababu hiyo. Lakini wewe unadhani kunyonyesha hadharani ni sahihi? Weka ushauri wako chini kwenye sehemu ya comments.
Na hapo ndipo tunapofikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Ramadhan Ngoda.
Nami ni Khadija Mzee. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube, kote kwa kuandika @JamiiForums. Tukutakie wasaa mwema.